Okay, jinsi ya kuseti location wakati unatangaza, unataka tangazo lako liwafikie watu gani kupitia unaweza ukatumia wewe mwenyewe utakuonyesha kwa ramani kwamba maili 2 mpaka maili 3 utaleta mpaka eneo gani, au mfano ukiangalia kutoka Tanga hapo inakuja maili 3 inakuja mpaka Mafuriko. Mafuriko ukiongeza maili 8 mpaka maili 8 inaenda mpaka Pongwe. Ukisogea tena hizo ni maili 20, maili 20 mpaka Muheza. Sasa labda unataka watu kaa wewe, yani biashara yako pale iliko, utakuja utasogeza mfano hapa Tanga, hiyo iko ndani ya kilomita tuseme kama kilomita 3 mpaka 4, kilomita 3 mpaka 4. Huku utaenda mpaka Kange Kange, mitaa ya stendi. Right, hivyo baadhi hapo utasave. Ukisha save hapa utakuja kwenye tarehe utaangalia age, not tarehe, utaangalia hapo kwenye age. Age utaangalia biashara yako unawalenga watu gani. Angalia biashara yako kama labda unauza vifaa vya electronic, labda tuseme labda kama vifaa unavyoviuza labda ni kuanzia 200,000 mpaka 300,000. Katika biashara yako unaweza ukaangalia kuanzia miaka 30 mpaka 65. Ni kwa sababu gani nimetumia kuanzia 30? Kwa nini sianzie miaka 18? Kulingana na biashara yangu naweza kusema kwamba kulingana na bidhaa yangu ninayoiuza kuanzia 300,000 peke yake au hata kuanzia 250,000. Mimi naweza nikachagua wale ambao ni potential zaidi, kwa sababu mimi shida yangu wateja, nitaweka kuanzia miaka 30. Kwa sababu gani? Wale kuanzia miaka 18 unakuta purchase rate ni ndogo, kwa sababu kuanzia miaka 18 obviously na bado wanalelewa. Kwa hiyo purchase yao ile ya kulipa ni ndogo sana sana. Wakija inbox wako wataulizia tu bei na kudisappear pupu, basi ndio iko hivyo. Sema 18 pia kuna sababu zingine ambazo mimi nisichague kuanzia miaka 18. Miaka 18 za kusema kwamba wengi wanaojiandikisha unakuta wana umri chini ya miaka 10, ataandika tu miaka 18. Kwa hiyo kama unalenga audience yako, angalia umri ambao unaweza ukaona kulingana na biashara yako, unaweza ukatafuta interest na demographic. Yes. Hizo ni sababu. Ukisogea hapa chini utaangalia pia gender. Je, kulingana na biashara yako unawataka unawalenga kina nani? Ni wanaume au ni wanawake, au unaweza ukachagua wote. Lakini kama wewe biashara yako unawalenga wanawake au wanaume, basi utachagua kama ni female utachagua au ni wanawake. Kwa mfano kuna mtu mwingine labda anaweza akaweka female au akaweka male. Kwa mfano sasa kwenye male hapa labda ni biashara gani ambayo labda unaweza kutangaza kwingine, inategemea na biashara. Lakini kama kuna mtu mwingine labda yeye ni designer, labda anashona suti, kwa hiyo yeye atawalenga wanaume na umri anaoutaka, alafu na interest anayohitaji, anahitaji wateja wenye sifa zipi. Mfano anaweza kutumia wale ambao wanasimama majukwaani, washereheshaji, Wale ambao wanakuwa na muonekano mzuri anaweza akatumia kwa ajili ya kuwalenga wale wanaohitaji, na pia anaweza kalenga walimu wale wenye kuhitaji muonekano mzuri akiwa ndani ya ofisi yake. Kwa hiyo ni lazima kwanza mwenyewe ujiposition, kwa sababu wanaofanya biashara ni wengi, lakini kuna position.